أو بأحد من خلقك، ومنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. يقول الله تبارك وتعالى: وَالَّذِینَ یُؤۡتُونَ مَاۤ ءَاتَوا۟ وَّقُلُوبُهُمۡ وَجِلَةٌ أَنَّهُمْ إِلَىٰ رَبِّهِمْ رَ ٰجِعُونَ. خرج الإمام الترمذي في سننه من حديث عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قلت للنبي صلى الله عليه وآله وسلم: أهم الذين يشربون الخمر ويزنون ويسرقون؟ فقال صلى الله عليه وآله وسلم: لا يا بنت الصديق، لكنهم الذين يصلون ويصومون ويتصدقون ويخافون ألا تقبل منهم، أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu kiongozi wa umma huu Bwana Mtume alayhi afdalu salatu wa atamu taslim, tunamshukuru tena yeye Allah jalla jalaluhu kwa kutuwezesha kuipata sala hii ya magharibi kwa jamaa, na tunamwomba Allah jalla jalaluhu asitunyime ujira wa ibada hii. Ndugu zangu katika imani, sote ni mashahidi ya kwamba ni wiki mbili tu zilizopita tulikuwa tuko ndani ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Walillahi alhamdu wal minna, Ramadhani imeondoka, msimu huo wa kheri tayari umeshatupita. Aliyefaulu ni yule ambaye alijipinda kwenye jihadi ya mchana na akajipinda kwenye jihadi ya usiku. Na tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa ni katika wale ambao wamefaidika na mafunzo ya Ramadhani kwa muda tulioishi nayo Ramadhani. Lakini katika yale ambayo ni ya kukumbushana Waislamu ni kuwa tunahitajika kuwa ni wenye kutenda mambo ya kheri, na isifikie wakati watu wakatosheka na mambo ya kheri. Hivi sivyo ambavyo walikuwa wema waliotangulia. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa na sifa ya kupupia mambo ya kheri. Maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala niliyotangulia kuyasoma kwenu yanayosema, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un, na wale ambao wanayatenda wanayoyatenda na hali ya kuwa nyoyo zao zina hofu ya hali ya juu ya kwamba wao watarejeshwa kwa Mola wao tabaraka wa taala. Maneno haya alipoyasoma Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam na akayasikia mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ahawa ambao wanatenda wanayoyatenda na hali ya kuwa nyoyo zao zina hofu ya hali ya juu ya kwamba wao kuna siku watarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahawa ni wale ambao wanazini, wanaiba, wanakunywa pombe, ndio walengwa kwenye aya hii. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Aisha, la ya binta Siddiq, sio hivyo, Wanaokusudiwa kwenye aya hii kwamba wanatenda wanaoyatenda hali ya kuwa nyoyo zao zina hofu ya hali ya juu ya kwamba wao watarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio walevi, sio wazinifu, sio wale ambao wanaiba mali za watu. Lakinnahum alladhina, lakini wanaokusudiwa kwenye aya hii ni wale ambao yusalluna, wanaswali swala tano na pengine kablia, baadia na qiyamu laili wanasimama, wayasumuna, na pia wanafunga Ramadhani, na baada ya Ramadhani pia wanaendelea na ibada ya saum, wayatasaddaquna, lakini pia wanatoa sadaka mbalimbali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wanayafanya yote haya wanaoyafanya na hali ya kuwa wana hofu ya hali ya juu ya kwamba hayo wanaoyatenda si yenye kukubaliwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakinnahum yakhafuna alla tuqbala minhum, wanatenda khairi wanazozitenda, lakini wana hofu ya kutokukubaliwa khairi zao wanazozitenda. Hawa ndio wanaokusudiwa kwenye maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, na wale ambao wanayatenda wanayoyatenda katika mambo ya kheri, lakini nyoyo zao zina hofu ya hali ya juu kwamba je, kheri yangu hii niliyoitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala imekubalika? Allah jalla jalaluhu baada ya tafsiri hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamalizia maneno yake kwa kusema ulaika yusari'una fil khairat, hao ndio ambao wanakimbilia mambo ya kheri, wanafanya kheri lakini bado wanaziona kheri zao ni ndogo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafanya kheri lakini wana hofu ya kwamba je, hili nililolitenda limekubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun, hao ndio ambao wanafanya haraka kuelekea kwenye mambo ya kheri, na hao ndio ambao wanashindana kwenye mambo ya kheri. Bila shaka hawa ni maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndio ambao walikuwa wamepata tarbia hii kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuto kuyaona matendo yao kwamba ni makubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala anasimulia kwamba adrakna aqwaman kanu ala hasanatihim an turadda alayhim ashfaqa minkum ala sayiatikum an tu'adhabu alayha. Al-Hasan al-Basri anasimulia ya kwamba sisi tuliwadiriki watu, na bila shaka mwanachuoni huyu alikuwa ni min kibari tabi'in, akisema ya kwamba adrakna aqwaman, bila ya shaka anawakusudia maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuliwadiriki sisi watu, kanu ala hasanatihim an turadda alaihim, watu hawa kawaida yao na desturi yao juu ya mema yao kurejeshewa, ina maana kuto kukubaliwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ashfaqa minkum, wana hofu ya hali ya juu kukushindeni nyinyi, ala sayiatikum an tuadhabu alaiha, juu ya mema yenu ambayo mnayatenda, lakini hamna hofu ya kwamba mtaenda kuadhibiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kuyadharau matendo mema uliyoyatenda inaweza ikawa ni msukumo wa kukupushi wewe na kuelekea mbele kufanya kheri zaidi kila inapomalizika kheri. Ukiona ya kwamba wewe umetosheka na amali yako tu, huna amali nyingine ya kheri baada ya hapo, hii ni dalili ya kufeli, na inawezekana ikawa ni ishara inayoonesha moja kwa moja ya kwamba amali zako hizi ulizozitenda pengine hazijakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alayhi salatu wassalam, kwenye hadithi ambayo ameitaja Imamu Muslim, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa an sahabati rasulillahi ajma'in, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema kuwaambia maswahaba wake, i'malu wa qaribu wasaddidu, fanyeni mambo ya kheri, lakini pia jitahidini sana kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa khairati mbalimbali. Waalamu, lakini eleweni wakati mnayafanya hayo ya kheri, waalamu annahu lan yanjua ahadun minkum bi'amali, Eleweni ya kwamba hatofaulu miongoni mwenu yoyote kwa kupitia matendo yake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipoyasema haya yalionekana ni ya maajabu kwa maswahaba, wakamuuliza, wa anta ya Rasulullah, wewe mjumbe wa Allah, nawe pia huna nafasi ya kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia matendo yako ambayo unayatenda? Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala ana, mimi pia sina nafasi ya kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yangu ninayoyatenda, kwamba matendo yangu ninayoyatenda tu iwe ndiyo yananipa mimi kiburi ya kujibashiria pepo na kuona kwamba tayari nishatekeleza haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Sina nafasi hiyo hata mimi kiongozi wenu, illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadlin, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, isipokuwa nitazipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutenda matendo ya kheri, lakini mwenyewe Allah aamue kunigubika mimi na kunifunika kwa rehma zake na fadhila zinazotoka kwake. Hapo ndio nitakuwa na nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nafasi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, nafasi ya kufaulu. Ndugu zangu katika imani, mfano wa maandiko kama haya yanamweka sawa Muislamu asiwe na kiburi kwa kheri zake anazozifanya, kwamba tayari mimi nimefunga mwezi wa Ramadhani, kuna haja gani ya kujitesa na sita katika mwezi wa Shawwal? Tayari mimi nimesimama Ramadhani nzima, kuna haja gani mimi kujitesa katika miezi mingine kufanya visimamo? Kuna haja gani ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kablia, baadia au funga nyingine za sunna? Haya ndiyo yale ambayo yanachukuliwa kama faida kwenye mfano wa maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba tenda unayoyatenda, lakini elewa ya kwamba amali yako tu bado haina nafasi ya kukufanya wewe ufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utafaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wewe kufunikwa ni rehema zake Allah jalla jalaluhu, na yeye kukupa fadla zake. Haya pia anafahamisha kwamba muumini wakati anayatenda anayoyatenda anatakiwa awe baina janahai alkhawfi warraja, awe kati ya mbawa mbili. Ina maana awe na hofu na pia vile vile awe na matarajio, kwani ibada ambayo itakuwa ina hofu ya moja kwa moja ni ibada ambayo inamkosesha tamaa mtendaji, lakini ibada ambayo itakuwa na matarajio ya moja kwa moja ni ibada ambayo inamjengea kiburi yule ambaye anaitenda ibada hiyo. Ndio maana wema waliotangulia wanasimuliwa ya kwamba ilikuwa mmoja miongoni mwao akiwafikiwa kusimama kisimamo cha usiku kwa kumshukuru kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa yeye kuwezeshwa kuifanya kheri hiyo, anaingia mchana wa siku ile hali ya kuwa amefunga, shukran lillahi tabaraka wa ta'ala, kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo Muislamu anatakiwa aishi, na Allah subhanahu wa ta'ala akikuwafikisha wewe kumshukuru kwa kheri uliyoifanya ukafanya tena kheri nyingine, hii kheri nyingine pia inahitaji shukrani ya Mola tabaraka wa taala, na hiyo kheri ambayo itahitaji shukrani ukiifanyia shukrani, hiyo shukrani nayo pia inahitaji shukrani nyingine. Alhasil, mja anaweza akaishi hali ya kuwa bado hajamshukuru vyema Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tujitahidi kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumshukuru yeye kwa matendo, na shukrani ya matendo ndiyo shukrani aliyotufunza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yote nyinyi mnafahamu ya kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, alisamehewa yale ambayo yametangulia katika madhambi yake na yajayo pia ameyapata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huyu huyu aliyepewa msamaha huu wa kudumu alionekana anasimama usiku mpaka miguu inavimba. Alipohojiwa, ya Rasulullah, kwa lipi unaitesa nafsi yako hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ghafara laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, Amekwisha kukusamehe yale ambayo yametangulia katika madhambi yako na yajayo, yawaje unasimama mpaka miguu inakuvimba? Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, afala akunu abdan shakura, basi nisiwe ni mja mwenye shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haikumtosha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kusema alhamdulillah, nimesamehewa madhambi yangu yaliyopita na yajayo, bali alisimama mpaka miguu yake ikavimba. Vipi mimi na wewe ambaye hatuna dhamana ya kusamehewa madhambi yaliyotangulia wala yajayo, tulipaswa tujipinde katika ibada kiasi gani? Shukrani ya kweli ni shukrani iliyofungamanishwa na matendo ya kheri. Usitosheke tu na alhamdulillah. Naam, alhamdulillah ni kalimatu shukri, lakini shukrani ya kweli hasa kwa mujibu wa mafunzo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kumshukuru Allah kwa kumwabudu. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako tabaraka wa taala mpaka yakufike wewe mauti. Kwa machache haya ni muombe Allah tabaraka wa taala ajalie kuwa ni yenye uzito kwenu na kwangu, yatufae kwenye mizani ya mema yetu siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, wa billahi tawfiq.